Wapendwa, tunahitaji kuendelea tena na mada. Kimsingi ni mwendelezo wa pale ambapo tuliishia jana. Na kwa siku ya leo, tega sikio vizuri kama ambavyo ulifanya siku nyingine. Kwa wale ambao wana mahali pa kuandika, tayarisha vizuri, andika. Wale ambao wanatumia mfumo wa kunasa sauti, tayarisha simu yako unase sauti, maana itakusaidia. Wapendwa, jana tumekuwa na somo ambalo tulikuwa tukichunguza na kujifunza juu ya habari ya Babeli mpya, Babeli katika Agano Jipya, yaani katika wakati wetu huu, na tukachunguza vyema kabisa, tukaona kwamba kumbe na kipindi chetu hiki kuna Babeli, lakini Babeli ya kipindi chetu tukaona kwamba ni Babeli ya kiroho, ni Babeli ambayo imevaa vazi la kidini. Maana hapo nyuma tulichunguza juu ya Babeli mbili ambazo tuliona Babeli ya kwanza ya Nimrodi ambayo tuliona inazungumzwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 10 na sura ya 11. Lakini tukaona kwamba hakika ile Babeli ya kwanza ya Nimrodi iliweza kuanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa kinyume na makusudi ya Mungu. Ilikuwa kinyume na makusudi ya Mungu, na kusudi lake ilikuwa ni kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Lakini tukaona Babeli ya pili ambayo tukasema kwamba ni Babeli ya mfalme iliyotawaliwa na mfalme Nebukadneza na warithi wake ambao waliendelea kurithi baada ya yeye kuondoka katika mamlaka hiyo. Babeli nayo ilienda, ambayo ilitawala tangu mwaka wa 605 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 539. Tukaona kwamba jinsi hiyo Babeli iliyojengwa katika uwanda wa Shinari ambayo ilikaliwa na Wakalidayo, tukaona kwamba hiyo Babeli nayo haikudumu. Hiyo Babeli nayo ilikuja kuanguka, ikaanguka huo mwaka wa 539. Na ikaangushwa na watu gani? Iliangushwa na Wamedi na Wajemi. Na nizungumze kidogo juu ya hii Babeli ya Nebukadneza. Wapendwa, huu mji ulikuwa umejengwa kwa namna ya pekee sana. Huu mji wa Babeli ulikuwa umejengwa kwa ukuta mrefu sana, takribani mita 173, lakini upana wa ule ukuta ulikuwa na upana wa futi 57. Kimsingi ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umejiimarisha, ulikuwa na jeshi ambalo limejidhatiti kweli kweli. Lakini hii Babeli ilipokuja kuvamiwa na Wamedi na Wajemi, walifanya mapigano. Mapigano yalifanyika nje ya mji, mapigano yalifanyika nje ya mji. Na ukiangalia kwamba huu mji wa Babeli chini yake, au huu mji wa Babeli ulikuwa umejengwa, chini yake kulikuwa kunapita mto. Huo mto uliitwa ni mto Frati. Huo mto uliitwa ni mto Frati. Huo mto Frati ulikuwa unaifanya hii Babeli, au unaufanya huu mji wa Babeli uneemeke. Huu mji wa Babeli ulistawi kwa sababu ya mto huu, ulitajirika kwa sababu ya mto huu. Walipata maji na mahitaji yao, walitengeneza bustani hata zinazoelea angani. Ni moja ya maajabu saba ya ulimwengu, ilikuwa mojawapo ni Babeli ya Nebukadneza. Kwa hiyo ilikuwa imestawi sana. Ilipoingia mapigano na Wamedi na Wajemi, mapigano yalifanyika, mapigano yalifanyika, lakini Wababeli walipolemewa na hao Wamedi na Wajemi, Wamedi wakiwa wametangulia chini ya Dario, mashambulizi yakaendelea. Wababeli wakakimbia ndani ya mji wao wakijivunia kwamba wana ukuta mzito ambao wanajiamini kwamba hakuna adui anaweza kuingia. Na kwa sababu kuna ukuta na kuna mto ambao unapita chini kiasi kwamba mto unapita ndani, maana yake mtu hawezi akaingia, lakini ukuta mtu hawezi akaruka. Ukuta ni mrefu lakini ni mpana kiasi kwamba magari yao ya vita yalikuwa na uwezo wa kupishana katika ukuta. Askari walikuwa na uwezo wa kutembea juu ya ukuta na kumwona adui ambaye yuko nje. Kwa hiyo ukija kuangalia, kilikuwa ni kiburi cha Babeli kwamba hakuna ambaye anaweza akawashinda. Walipokimbilia ndani ya mji, tayari Wamedi chini ya Dario, wao walichokifanya waliuchepusha ule mto Frati. Wakiwa nje Wamedi wakauchepusha ule mto Frati.
Maji yakaacha kuingia katika mji wa Babeli, maji yakaacha njia. Kwa hiyo mto Frati ukakauka kuingia Babeli. Hivyo Wamedi na Wajemi wakapata nafasi ya kupita chini ya mto ambapo maji yali. Kwa hiyo tunaona kwamba Wamedi wakawa na uwezo sasa, kwa sababu hawezi wakaruka ukuta, wakaona lile ule mto, tuseme kwamba ile njia ambayo maji yalikuwa yanapita, kwa sababu maji yamechepishwa njia, wakapata nafasi ya kuingia ndani ya mji wa Babeli. Na Wababeli kwa sababu walikimbia ndani wakijihami hakuna adui ambaye anaweza kaingia, tayari mfalme Belshaza akaitisha sherehe kwamba wafurahie. Hiyo inaandikwa kwenye Danieli sura ya 5. Wakaandaa pombe, wakaandaa na vyakula vingine, wakaitisha sherehe kwamba waisifu miungu yao, miungu ya miti, miungu ya mawe, ili kusudi waisifu wakifurahia kwamba hakuna adui ambaye anaweza akawashambulia. Mpaka wakaagiza vyombo ambavyo walivichukua mateka katika mji wa Yerusalemu kipindi wanachukua mateka mwaka wa 605, walichukua na vyombo vilivyokuwa katika hekalu la Mungu. Mfalme Belshaza akiwa amelewa akasema kwamba vileteni na vile vyombo ambavyo tulivitoa katika nyumba ya Mungu kule Yerusalemu. Wakaanza kuvinywea pombe, na ndipo katika ukuta wa mji wa Babeli wakiendelea kusherehekea kunywa pombe, kulewa, kufanya anasa, wakaona tu kiganja cha mkono kinaandika tu maneno. Maneno yalisema tu mene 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 na tekeli, mene mene tekeli na pelesi. Akatafuta namna ya kuelewa yale maneno, lakini mtumishi wa Mungu Danieli akamtafsiria kwamba ufalme wake umepimwa, naye ameonekana amepungua, ufalme wake utaanguka, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Wamedi na Wajemi wakaingia wakawateka Wababeli. Lile jua ambalo waliliona kipindi linazama jioni hiyo, kesho yake hawakuliona. Maelfu waliangamizwa. Wamedi na Wajemi wakawaangamiza, wakachukua mji, wakaingia katika utawala ule mwaka wa 539. Kwa hii Babeli ya Nebukadneza nayo wapendwa, ilianguka. Kwa jana tulikuwa tunaangalia Babeli ya leo, Babeli ya kipindi chetu, na tukaona kwamba Babeli ya kipindi chetu ambayo inaelezwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 17, tukaona kwamba yenyewe ni Babeli ya kidini. Tukaona kwamba katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 neno la Mungu linatueleza habari ya mandhari ya pekee sana, kwamba Yohana alichukuliwa katika roho hadi jangwani, akamwona mnyama mwekundu sana, ambaye huyu mnyama mwekundu sana juu yake ameketi mwanamke. Huyu mwanamke aliyemkalia huyu mnyama alikuwa amevikwa mavazi ya zambarau na rangi nyekundu, na katika mkono wake alikuwa na kikombe ambacho kimejaa uchafu, machukizo ya uasherati wake. Lakini tukaona kwamba huyo mnyama alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Na haya jana tukajifunza tukaelewa vizuri kwamba kumbe huyu mnyama ambaye tulimuona, tunaambiwa kwenye Ufunuo 17 mstari wa 15 kwamba yenyewe ni jamaa, makutano na mataifa. Jamaa, makutano na mataifa. Lakini tunaona kwamba huyu mnyama, hawa jamaa, makutano na mataifa walikuwa wamejawa majina ya makufuru. Maana yake kwamba hao walikuwa ni washirika wa hii mamlaka, kwa sababu tulielezwa vizuri tukaona kwamba kumbe huyu mnyama anawakilisha jamaa, makutano, mataifa, washirika wa hii taasisi. Lakini tukaona kwamba vile vichwa saba, tukaona kwamba ni maaskofu wa Rumi toka Rumi ilivyopata kuwa taifa au ilivyopata kuwa ufalme toka mwaka wa 1929. Ukiangalia kuanzia huo mwaka kwamba wangepita maaskofu au mapapa saba na wanane ambaye angekuja angeelekea kwenye uharibifu. Tukaona kwamba wamepita mapapa saba toka mwaka 1929, na huyu tuliye naye kipindi chetu sisi ndiye wanane na wa mwisho, na Biblia inasema kwamba anaelekea kwenye uharibifu. Lakini tukaelezwa habari ya huyu mwanamke, tukaambiwa kwamba ni mji wenye mamlaka juu ya mataifa yote.
Tukaona kwamba huo mji ukaelezwa vizuri kwamba ni mji wa Vatican, ni mji wa Roma ambaye tunaambiwa kwamba umezungukwa kwa milima saba. Biblia ikatueleza vizuri. Kwa hiyo wapendwa, tukaona kwamba kumbe hii taswira ya mwanamke aliyemkalia mnyama, tukaona kwamba mwanamke ana jina la asili katika kipaji cha uso wake, anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, kwamba yeye anaitwa Babeli Mkuu. Maana yake kwamba anasema Babeli Mkuu, mama wa makahaba, kwa sababu yeye sasa ni kahaba, lakini ana binti zake na machukizo ya nchi. Tukaona kwamba yeye ana binti zake, tukaona kwamba ni madhehebu yote ambayo yanakiri juu ya alama ya ukuu wake, ambayo alama ya ukuu wake ya kuitambua hii mamlaka yenyewe ilijitaja kwamba ni siku ya Jumapili. Kwa tukaona kwamba kumbe madhehebu yote ambayo yanaipokea Jumapili kwamba ni siku ya ibada iliyoagizwa na Mungu, kumbe imeagizwa na mamlaka fulani tu. Tukaona kwamba wale ni binti zake, na machukizo ya nchi ni dini zote za kiumizimu ambazo hazimtambui Yesu. Tukasema mpaka waganga wa kienyeji wamo humo ndani, na tukasogea mbele tukasema kwamba hata waganga wa kienyeji nao cha ajabu siku hizi wamefungua makanisa na watu wanaingia wakizani kwamba wanaingia kwenye makanisa, kumbe wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Na ndiyo maana huu ujumbe unakuja ili tuamke. Hizi ni dalili za kwamba kwa kweli dunia yetu hii imefika ukingoni. Tukaona kwamba ishara ya kuonyesha kwamba tuko mwishoni kabisa, tukaona kwamba serikali za dunia zinazowakilishwa sasa na huyu mnyama na hivi vichwa saba zitaungana na dini, kwa sababu huyu mnyama anawakilisha mamlaka ya Rumi ya kidini, lakini ikiungana na dini zote, dini zote za ulimwengu zitaungana kuisaidia Rumi ya kidini, ili kusudi kufanyaje? Ili kusudi kuipitisha au kuilazimisha siku ya kwanza ya juma iwe ni siku ya kuabudu ya lazima. Na ndipo tukaona kwamba katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14, mtumishi tutarudia pale, kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9, mstari wa 9, wa 10, wa 11. Tusome hapo mtumishi, Ufunuo sura ya 14, kwa sababu hapo tunakuta kuna onyo la mwisho ambalo Mungu analileta kwa ulimwengu kabla ya historia yake haijafungwa. Hili onyo tukasema kwamba lazima tulizingatie, tulielewe. Ufunuo
Ufunuo wa Yohana sura ya 14.
ndiyo mstari wa 9 hadi wa 11.
Neno la Bwana nasoma kama lilivyoandikwa. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, wale wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametangaza adhabu kali sana kwa mwanadamu ambaye atathubutu kumsujudia yule mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake. Na ndiyo maana tukasema kwamba Mungu hawezi akatangaza adhabu kali kiasi hicho halafu wanadamu asitufahamishe. Na ndiyo maana Mungu kwa rehema zake ametufahamisha, na sisi tunajifunza hapa, kwa sababu tumeona kwamba huu ujumbe unaonyesha kwamba unatangazwa na malaika akiruka katikati ya mbingu. Tukaona kwamba haitatokea siku moja tutaona malaika anaruka, wapendwa, hapa angani. Tukaona kwamba malaika ni vielelezo au ni kielelezo cha ujumbe wa Mungu ambao wanafanya kazi kwa upatanifu na malaika wa mbinguni ambao wakiutangaza huu ujumbe. Maana yake ni kwamba hata wewe unapojifunza na kuelewa huu ujumbe ukakubali kuufuata na kuuishi, unalo jukumu la kuendelea kuutangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hatutaona malaika ambaye anaruka hapa angani. Kwa hiyo wapendwa, tukaona kwamba mnyama lazima tumuelewe. Tukamwelewa mnyama, tukaona kwamba mnyama ndiye mnyama anayetajwa kwamba tusimsujudie, ndiye mnyama wa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tukaona Biblia ilitueleza tu wazi kwamba ile ni mamlaka ya Rumi ya kidini, na historia ikathibitisha kwamba ile ni mamlaka ya Rumi ya kidini. Lakini sanamu yake, sanamu ya mnyama, tukasema kwamba sanamu ya mnyama ni muungano au umoja wa kidini zote. Dini zote zitaungana, Zinapoungana zinaungana kwa sababu gani? Zinapoungana ili kuinua hii mamlaka, na zinapoungana zinaungana tu katika mpango wa kwamba zinaondoa na kuacha mafundisho ya Biblia ambayo yanatofautisha hii mifumo ya kidini ili kusudi iungane. Kwa hiyo inaacha mafundisho ya Biblia ambayo inatofautisha hii mifumo ya kidini ili kusudi wawe pamoja, waungane. Na wataungana tu, tunaelezwa tu ya kwamba wataungana katika fundisho la umizimu au katika danganyo la umizimu na ibada ya Jumapili ili kuinua hii mamlaka. Lakini ili ikamilike kuwa sanamu ya mnyama, tukaona kwamba dini zitaungana na serikali kwa sababu hii mamlaka, kwa sababu hii mamlaka ya Rumi ya kidini ilitumia dini na serikali kuwatesa watu kwa muda wa miaka 1260. Historia iko wazi, ambayo takribani Wakristo waaminifu milioni 50 waliweza kuangamia kwa muda wa miaka 1260 toka mwaka wa 538 hadi 1798. Tukaona kwamba hata sanamu yake kwamba dini zitaungana na serikali, na ndio maana tunaona kwamba hapa mnyama, hapa mwanamke amempanda mnyama. Mnyama ni serikali, serikali zote za ulimwengu na washirika wake, lakini mwanamke ni kanisa au makanisa, kwa sababu ni Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Wataungana katika siku za mwisho. Lengo ni nini? Lengo ni kuileta chapa ya mnyama. Chapa ya mnyama tuliona kwamba ni ibada ya Jumapili, kwa sababu ibada ya Jumapili, huyu mnyama au hii mamlaka inasema kwamba ndiyo chapa ya kutambua mamlaka yake. Jumapili inasema kwamba ndiyo chapa ya kutambua mamlaka ya Rumi. Rumi ndiyo inasema hivyo kwamba Jumapili ndiyo chapa ya mamlaka yetu. Kwa hiyo maana yake kwamba hata dini zote ambazo zinakubaliana na huu mpango zinakiri kwamba hii mamlaka ndiyo kuu kuliko Mungu. Maana chapa ya kutambua ukuu wa Mungu, Mungu yeye aliweka siku ya saba ya juma baada ya uumbaji wake, akaita Sabato, wanadamu wapumzike, wakumbuke juu ya uumbaji, lakini kwamba ni mkombozi, kwamba hii ndiyo alama ya mamlaka ya Mungu, lakini mamlaka nayo inakuja na chapa yake. Sasa Jumapili kuwa chapa ya mnyama, tunaelezwa wazi na neno la Mungu kwamba ni pale itakapolazimishwa siku zetu za mwisho kijeshi, au itakapolazimishwa kwa sheria za nchi. Kwa sasa Jumapili haijawa chapa ya mnyama, na ndiyo maana Mungu bado anaendelea kutoa wito kwamba watu wakimbie, na ndiyo maana kuna wito wa kutoka Babeli katika Ufunuo 18 mstari wa 4 tumeelezwa habari ya kutoka Babeli.
Neno la Bwana linasema Ufunuo 18 aya ya 4, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, musishiriki dhambi zake, wala musipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Ndiyo, ndiyo. Asante msomaji. Kwa hiyo wapendwa, kutoka Babeli sio kitendo cha kuacha tu kuingia katika nyumba za ibada ambazo zimeandaliwa na huu mfumo. Swala la kutoka Babeli ni kuacha mafundisho yote ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuacha mafundisho yote ya uongo, likiwemo fundisho la umizimu la kutokufa kwa roho, kwamba mtu eti akifa anaendelea kuwa hai. Hilo ni fundisho la uongo na ambalo shetani atalitumia siku hizi za mwisho ili kuwadanganya watu kwamba ndugu yao amekuja, ndugu yako amekuja, na shetani atakuja kwa umbo hilo, mapepo yatakuja kwa umbo hilo na kukuletea maneno ya uongo. Kwa hiyo moja ya mafundisho ya kuyakimbia ni hayo. Kwa kutoka Babeli ni zaidi ya kuto kuingia katika nyumba za ibada za hii mamlaka. Kwa hiyo ni kujitenga na mafundisho yote ya uongo. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba wewe baki na Biblia, na Biblia pekee ndiyo iwe kanuni yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko ndiko kutoka Babeli. Lakini tukaona kwamba hii Jumapili italazimishwaje? Tukaona kwamba Biblia imetuweka wazi kwamba shetani ataleta mgogoro, ataharibu mazingira, ataleta magonjwa, ataleta matetemeko, ataleta vimbunga, atazua mioto, mioto isiyo ya kawaida, ambayo kiukweli atasema kwamba hii mioto yote inayofanyika ni kwa sababu wanadamu ndio wanaharibu, kwa sababu wanadamu ndio wanayafanya haya. Na analeta pendekezo, analeta pendekezo kupitia wapi? Shetani tunaambiwa kwamba yeye anaitumia hii mamlaka ya Rumi ya kidini ili afanikishe mambo yake hapa duniani. Kwa hiyo ukija kuangalia huu mgogoro wa mazingira ndicho ambacho kinaendelea leo, ili kuileta Jumapili kwenye jukwaa iwe siku maalum ya ibada. Inaletwaje? Inaletwa kwamba wanadamu kwa sababu wanachafua mazingira, Wanadamu wadhibitiwe. Na hii inaenda mbali zaidi wapendwa, tunapoambiwa kwamba mwanadamu anasingiziwa kwamba ndiye anachafua mazingira, inaenda mbali zaidi na kwamba wanadamu wapunguzwe, kwamba wanadamu wapunguzwe. Na shetani ana ajenda kubwa sana anaposema kwamba wanadamu wapunguzwe, yeye anajua katika kuwapunguza wanadamu kuna wale ambao atawakuta hawajajiandaa, atapata mawindo humo. Kwa hiyo ataleta vita visivyokoma, ataleta magonjwa ya ajabu, ataibua ajali sio za kawaida, ataleta majanga kila aina, watu maelfu waangamie, na yule ambaye hakujiandaa maisha yake katika uhai wake awe upande wake. Ndilo lengo la shetani. Kwa hiyo anapoyaleta haya, analeta visingizio kwamba wanadamu ndio wanasababisha. Kwa hiyo wanadamu wadhibitiwe. Hata sasa mapendekezo yanakuja kwamba wanadamu watoe sadaka siku moja kwenye juma ambayo imeshapitishwa na kwamba iwe ni Jumapili. Tukasema kwamba kuna vikao ambavyo kwa kweli vimeshaanza kukaliwa na vilianza kukaliwa mwaka 2015 kupitia waraka wa Papa Francis unaitwa Laudato Si, ambao huo waraka umejikita katika harakati za kuileta Jumapili kupitia mgongo wa mabadiliko ya tabia nchi. Na huu waraka ulipoenda Umoja wa Mataifa, zikachakatwa zikapatikana ajenda 17 zinaitwa malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, yako 17. Hayafuatilia hata vikao vya kiumoja wa Mataifa yanayoendelea. Hata mwaka jana hapa katika nchi yetu kikao kilifanyika, maaskofu wote wa Kikatoliki Afrika nzima walifanya kikao kule Dar es Salaam. Rais wetu ndiye alikuwa mgeni rasmi na waziri wa mazingira alikuwepo. Kwa hiyo ajenda zile ndizo zinaendelea, lakini ukiangalia hizo ajenda 17, kila ajenda suluhisho lake imebeba kwamba Jumapili iheshimiwe. Kila ajenda suluhisho lake Jumapili iheshimiwe. Inaletwa kwa mazingira hayo, inaletwa kwa mazingira hayo. Na ndiyo maana tukaona kwamba sasa hivi dunia inakimbizwa mchaka mchaka, tunaingizwa kwenye lockdown nyingine ya pili, inaitwa lockdown ya mazingira. Na hii lockdown ya mazingira ni mbaya zaidi wanakuambia kuliko ya corona ambayo imetoka. Kwa hiyo ukija kuangalia dunia yetu sasa tangu mwaka 2019 imeingia kwenye mlango mwingine ambao tunaitwa wa ulimwengu mpya, wa mpango mpya wa ulimwengu. Tumeingia kuanzia mwaka 2019. Ndiyo maana tunaona mambo yanabadilika haraka haraka, tunashindwa kuelewa. Tayari tumeshaingia mlango mwingine kutuonesha kwamba tunakoelekea chapa ya mnyama, ibada ya Jumapili ya lazima inaenda kulazimishwa. Ikilazimishwa hii ibada ya Jumapili kwamba iwe ni siku ya kuabudu ya lazima, yule ambaye ataendelea kuiheshimu atakuwa amepokea chapa ya mnyama. Na chapa hii ya mnyama tunaona kwamba wengine wataipokea katika vipaji vya uso. Tukasema kipaji cha uso ni mahali pa kwenye uelewa, kwamba kwa sababu kuna wengine tunaendelea kufundisha, neno la Mungu linatufundisha kwamba Jumapili sio siku ya Sabato ambayo Mungu aliiweka. Siku ya Sabato ambayo Mungu aliiweka ni siku ya saba ya juma. Kwa watu wengine kwa kusema kwamba ni siku ya Bwana na kuendelea kufanya hivyo kwa sababu ya uelewa wao, hata itakapolazimishwa, watakapoendelea kukaidi, wataipokea chapa ya mnyama katika vipaji vya nyuso zao, lakini wengine watapokea katika mkono wao wa kuume. Tukaona kwamba Biblia ikatueleza kwamba ni wale ambao kwa hofu ya kupoteza ajira, kwa hofu ya kuogopa kukosa chakula, kukosa mavazi, watasema kwamba ni heri nivunje amri ya Mungu, kwa sababu siku za ibada zitakuwa mbili tu, Jumamosi na Jumapili. Ndivyo ilivyo, Jumamosi na Jumapili, kwamba ni Mungu yupi mtu atachagua. Tukaona kwamba watu wengine kwa hiyo hofu wataamua kuikanyaga sheria ya Mungu kwa hofu ya kukosa chakula na mavazi. Chakula na mavazi ndicho kitakuwa target ya shetani. Na ndiyo maana sasa tukaona kwamba shetani ili atuingize hapo, Jumapili ikaanza kuletwa kwenye mgongo wa mabadiliko ya tabia nchi. Kuna kikao ambacho kilikaliwa hiyo 2015 kiliitwa COP25 au kikao cha 25 cha Conference of Parties, kwamba kinahusisha wakuu wote wa nchi na taasisi zote nchini, nchi mbalimbali zinakutana. Walifanyia Ufaransa cha kwanza. Cha pili kilifanyika kule Uingereza, Scotland 2021, kiliitwa COP26, kikafanyika huko. Ajenda ni ile ile, kuileta Jumapili. Lakini kingine kimefanyika mwaka jana kule Misri, kimefanyika kule, kinaitwa COP27. Lakini tunaona kwamba lengo ni kuileta Jumapili hiyo hiyo, na ndiyo maana sasa hivi kuna kitu kinaitwa Zero Carbon Sunday, Jumapili yenye carbon sifuri, kwamba lockdown ya mazingira inayokuja lengo lake kwamba Jumapili mtu asiwashe hata moto, Jumapili mtu usiendeshe hata gari. Haya wapendwa, tunayazungumza, lakini yanakuja, maana ni mipango iko mezani na nchi zingine zimeshaanza mazoezi.
Kwamba Jumapili zitakuwepo sheria kandamizi sana za kuondoa uhuru wa dhamiri kuanzia taifa la Marekani. Lakini tukaona kwamba hiyo itaenda, hiyo itaenda, lakini na mwaka huu mwezi wa 11 kuna kikao kingine kinafanyika katika nchi za katika umoja wa nchi za Kiarabu, Abu Dhabi. Hicho kikao kinafanyika tarehe 30. Utafuatilia tu vizuri kwa umakini, uangalie ajenda zinazojadiliwa, ujue mpendwa, ulimwengu wetu unaenda wapi. Kinaanza tarehe 30 hadi tarehe 12 ya mwezi wa 12. Ajenda ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini mabadiliko ya tabia nchi sio kwa lengo ambavyo tunaelewa sisi, nyuma yake kumefichwa ajenda, kwa sababu ni vizuri kweli tutunze mazingira na kweli shetani ndio anayaharibu, lakini ukija kuangalia suluhisho lililowekwa pale kwamba Jumapili iheshimiwe, na ndiyo maana tunaona kwamba kuna kitu sasa kinaitwa zero carbon Sunday, Jumapili yenye carbon sifuri. Wapendwa, tunaona kwamba hii Jumapili haitaishia tu kwenye mazingira, baadaye watasema kwamba uchumi umeshuka, na kwa sababu uchumi ni kiukweli unaendelea kushushwa kushushwa kushushwa, watasema siku za kazi ziongezwe. Maana kipindi hicho cha Jumapili ya mazingira bado Jumamosi watu wataabudu kwa uhuru, lakini Jumapili itakuwa na sheria kandamizi. Lakini tutakapoambiwa kwamba uchumi umeshuka, siku za kazi ziongezeke, kiukweli wapendwa, kwamba Jumamosi nayo itawekwa miongoni mwa siku za kazi, na mazoezi yameshaanza. Na mazoezi yameshaanza. Na hapo tunaambiwa kwamba yeyote ambaye atakaidi sasa kuiheshimu Jumapili ya lazima, ambayo ni chapa ya mnyama, kwamba hataweza kununua wala kuuza, hataweza kununua wala kuuza. Na mazoezi yameshaanza. Yameshaanza kwa mtindo gani? Yameshaanza kwa mtindo sasa kwamba tayari tunahamishwa kutoka katika matumizi ya fedha ya cash, pesa ya kushika mkononi, tunaingia katika mfumo wa pesa namba. Haya mambo yanaendelea, haya mambo yapo na nchi yetu tayari yanaingia, kwamba pesa namba ili kusudi waje wakudhibiti wewe, wanidhibiti mimi, nisiweze kununua wala kuuza, kwa sababu nikiwa na keshi yangu ninaweza nikanunua, ninaweza nikaenda mahali fulani nikanunua, lakini pesa namba wanafuatilia, na hii pesa wataangalia ataimiliki yule ambaye anakubaliana na masharti yao, ambaye akubaliana na masharti yao watakufungia tu, watakufungia tu. Na ndiyo maana sasa ujumbe huu unapokuja, Mungu anatupatia neno. Mungu hajatuacha ukiwa katika siku hizi za mwisho kwamba watu wa Mungu wataishije. Kitakachowatunza ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kitakachokutunza ni mashamba, na ndiyo maana ni heri ukawa na eneo la shamba huko kijijini, huko pembeni, maana maisha mjini, habari ya kununua na kuuza itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Yaani mpaka shetani atafanya kila ambacho Kristo alikuwa atafanya kila ambacho Yesu alimwambia. Yesu alipokuwa anajaribiwa kule jangwani na yule ibilisi, ukisoma Mathayo sura ya 4, shetani anamwambia kwamba ukinisujudia nitakupa vitu hivi vyote, nitakupa ulimwengu huu wote. Kwa hiyo vitu vitapatikana kwa kumsujudia shetani tu. Na ndiyo maana kwa wale ambao kusudio lao ni uzima wa milele, watafanya maandalizi ya kuwa na eneo la kuweza kupata chakula chako, upate maji yako pale zuio la kuuza na kununua litakapokuja. Wapendwa, tumeona kwamba kumbe chapa ya mnyama ni ibada ya Jumapili ya lazima. Sio kwamba watu watakuwa wanagongwa usoni ka, sijui watagongwa mkononi ka. Huo ni uongo, kwamba chapa ya mnyama ni ulazimishwaji wa ibada ya Jumapili, na Jumapili itakuwa tu chapa ya mnyama itakapolazimishwa kwa sheria za nchi, itakapolazimishwa kijeshi. Mtumishi, tumeona kwamba kupitia huu mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi, asante sana, nimeona mtumishi hapa zile ajenda ambazo nasema kwamba zimetoka kwenye waraka wa Papa wa Laudato Si ambao umeenda Umoja wa Mataifa zikachakatwa zikatoka 17 ziko hapa. Nashukuru mtumishi hapa alikuwa na kopi hapa, ziko hapa. Hizi ajenda ziko katika serikali zote za dunia, ziko hapa 17, na kila ajenda ukiipitia imebeba Jumapili iheshimiwe, imebeba Jumapili iheshimiwe. Mtumishi, tusomee Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu ambacho kimeandikwa na mjumbe wa Mungu Ellen G. White. Nabii wa Mungu Ellen G. White alionyeshwa haya mambo, lakini tunaletewa na sisi tuone. Aliyaona haya mambo yanaendelea, Mungu alimfunulia ili kusudi namna gani tuishi, namna gani tunapoyaona tujue kwamba wakati umekaribia. Ni wakati wa kujitakasa, kuachana na kila aina ya dhambi, kumpelekea Kristo udhaifu wako, kuungama dhambi zako zote. Acha ujanja ujanja. Pambano Kuu Ukurasa wa sura ya 36 tunasoma ule ukurasa wa 444 kwenye kitabu, lakini kwenye Kiingereza ni 400, ni 599. Tusomee mtumishi aya hiyo ya kwanza, ya pili, tusomee mtumishi.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Alionyeshwa haya.
Pambano Kuu sura ya 37
Ndio.
ukurasa 488 ile ya Kiswahili,
Ndio.
paragrafu ya mwisho kwenye ukurasa huo hapo chini, naanza kwa kusema: na kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya.
Ndio.
Kundi ambalo limechochea hasira ya mbinguni litashindilia mashutumu juu ya wale ambao utii wao kwa amri za Mungu ni kemeo lisilokoma kwa waasi. Itatangazwa kwamba watu wanaomkosea Mungu kwa kuvunja sabato ya Jumapili, kwamba dhambi hii imeleta maafa ambayo hayatakoma mpaka utunzaji wa Jumapili utakapokuwa umelazimishwa kwa ukali kabisa. Na wale wanaoeleza madai ya amri ya nne ambayo yanaharibu heshima kwa Jumapili ni wataabishaji wa watu, wanazuia urejeaji wao kwenye fadhila za Mungu kwa mafanikio yao ya kitambo. Inaendelea kueleza, kwa hiyo shutumu zile zilizosukumizwa zamani dhidi ya mtumishi wa Mungu zitarudiwa na zikiwa zimejengwa katika msingi ule ule uliowekwa. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtaabisha Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Hii tunaisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 aya ya 17 hadi ya 18. Inaendelea kusema, wakati hasira ya watu itakapochochewa kwa mashutumu ya uongo, watawachukulia mabalozi wa Mungu hatua ile ile ambayo Israeli iliyoasi ilimchukulia nabii Eliya.
Wapendwa, tunaona kwamba shetani kwa sababu naye amesema Jumapili ndiyo sabato yake, atainua kijeshi. Na tunaona kwamba kupitia mgongo wa mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi kwamba wale watasingiziwa sasa, kwamba wale ambao hawaiheshimu Jumapili watasingiziwa kwamba ndio waleta majanga, na majanga hayo ni shetani ndio anayaleta. Wapendwa, Jumapili tu hii ya mazingira itakapopitishwa kuanza kuheshimiwa rasmi, tunaambiwa ndivyo majanga yataongezeka, ndivyo majanga yataongezeka. Mpaka sasa iwe Jumapili lazimishwa kijeshi kwamba iwe ni siku ya ibada rasmi. Mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White anaendelea kusema, kitabu chake kinaitwa Manuscript na Manuscript Release, kitabu cha 10 au volume ya 10, ukurasa wa 239 aya ya pili, akiandika ulikuwa ni mwaka wa 1899, alionyeshwa haya. Anasema hivi: shetani huweka katika tafsiri zake matukio na wanafikiri kama ambavyo angewataka wafikiri kwamba majanga yaliyoujaza ulimwengu ni matokeo ya uvunjaji wa Jumapili. Wakifikiri kutuliza ghadhabu ya Mungu, watu hao wenye madaraka hutunga sheria. Wapendwa, sheria zitatungwa na zimeshaanza kutungwa. Hutunga sheria zinazolazimisha utunzaji wa Jumapili. Wanafikiri kwamba kwa kuitukuza siku hii ya uongo ya kupumzika juu na juu zaidi, wakilazimisha utii kwa sheria ya Jumapili, sabato ya uongo, kwamba wanafanya kazi ya Mungu. Watu watadhani kwamba wanafanya kazi ya Mungu. Kiukweli wapendwa, hata wale ambao wanaendeleza hizi vuguvugu za kupitisha Jumapili ya lazima, kwa kweli hawajui matokeo yake. Wanadhani kwamba wanamtumikia Mungu kwa sababu hii mamlaka ya Rumi, kiongozi wake, askofu wake, wanajua kabisa kwamba ndiyo mtumishi wa Mungu. Na shetani kwa kweli katika ibada zao wanajua ndiye Mungu, wanajua ndiye Mungu, wanajua ni mkuu. Na kundi ambalo liko kinyume chao wanaona kwamba ni kundi ambalo halina uelekeo. Hao ambao wanaheshimu sabato ya siku ya saba watadharauliwa. Na kiukweli Mungu ataita watu wake kila madhehebu, kila madhehebu watasimama imara kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana sheria zitawekwa. Anayeonyeshwa haya mwaka 1899, niendelee kusoma, inasema kwamba Wale wanaomheshimu Mungu kwa kuitunza sabato ya kweli watatazamwa kama waasi kwa Mungu. Wakati ni dhahiri kwamba wao wenyewe wanaowanenea wenzao wao ndio waasi, kwa sababu wanakanyaga chini ya miguu yao sabato iliyoanzishwa tangu Edeni. Wapendwa, pambano la mwisho ni ibada. Na ibada tunaona kwamba itakuwa ni kati ya siku ya kwanza ya juma na siku ya saba ya juma. Siku ya kwanza ya juma inaletwa kulazimishwa kupitia huu mgongo wa mabadiliko ya tabia nchi. Dini na serikali zinaenda kuungana. Maana dini na serikali hazipaswi kuungana. Ya Kaisari tunampa Kaisari, ya Mungu tunampa Mungu. Lakini tunapoona dini zinajisogeza kwenye serikali, kinachotafutwa ni kwamba kwa sababu mifumo ya kidini itaacha neno la Mungu na kuanza kumtumikia Ibilisi, watajisogeza kwenye serikali za mataifa ili na shetani naye kwamba anasukuma serikali za mataifa ziungane, zinashikamana chini ya Umoja wa Mataifa. Zinaposogeleana kwamba kwa sababu dini hazina jeshi na zimeacha neno la Mungu, zitaomba serikali watoe jeshi ili kushughulika na wachache ambao wanaenda kwa kufuata neno la Mungu. Na hapo wapendwa, ndipo tutaona utendaji wa Mungu katika ulimwengu huu. Na hapo ndipo tutaona kwamba Mungu huwa anatenda kazi, kwamba Mungu huwa anapiga. Wapendwa, tutaona kuanzia taifa la Amerika, kwa sababu ndilo litaanza kupitisha sheria ya Jumapili kama ambavyo limeanza kuingia. Maana taasisi takatifu zilizobaki ambazo Mungu alizianzisha, kiukweli Mungu alianzisha taasisi takatifu mbili tu. Na mwanadamu alipotoka katika bustani ya Edeni baada ya dhambi, alitoka na taasisi mbili tu takatifu, ndoa na Sabato. Shetani tayari ameshaangusha Sabato, ameshaangusha ndoa. Tumeona kwamba kuanzia taifa la Amerika lilipitisha, mataifa yote yakapitisha, na ibada ya Jumapili tunaambiwa kwamba itaanza kulazimishwa katika taifa la Amerika na kisha mataifa mengine yatafuata. Wapendwa, tunapoyaona hayo sasa, huu ujumbe ambao tunawahubirini, ambao kimsingi umeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 12, na lile onyo la mstari wa 9 hadi wa 14, mstari wa 9 hadi wa 12 la Ufunuo 14, lile onyo la mwisho kwamba huu ujumbe utatangazwa. Huu ndio ujumbe wa pendo, utatangazwa, utatangazwa kila kona, kila kona, kila kona ya ulimwengu huu. Kila mmoja atausikia afanye maamuzi, kwa sababu kwamba Mungu ataleta adhabu kali sana kwa wale ambao wataikanyaga sheria yake kwa makusudi, na hiyo adhabu inaitwa mapigo saba. Mapigo saba. Kuna mapigo saba ya mwisho ambayo Mungu atayamimina katika ulimwengu huu, na historia yake itafungwa. Kwa sababu huu ujumbe ambao tunauhubiri huu, ambao utaendelea kuhubiriwa kila kona, ambao umeendelea kuhubiriwa, na katika kipindi hiki shetani akizidisha mashambulizi, ajenda zake zikienda kasi katika Umoja wa Mataifa na katika umoja wa kidini chini ya WCC na Umoja wa Mataifa na serikali zote chini ya Umoja wa Mataifa, ajenda zake zinapoenda kasi, tayari Mungu ujumbe huu ataupeleka kwa kasi, ili kusudi kuwaita viongozi katika serikali, watawala katika serikali wausikie, na watu kutoka madhehebu mbalimbali wausikie, kwa sababu kuna watu ambao watausimamia huu ujumbe wakiwa katika nyadhifa zao, katika ofisi zao, lakini kuna wachungaji, kuna waumini watausikia huu ujumbe, watakimbia kutoka Babeli. Maana wito ni kwamba tokeni Babeli, tokeni Babeli, msishiriki dhambi zake, maana mapigo yake yanakuja. Na mapigo hayo tunayakuta kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 16. Mtumishi, tuanze kutembea sasa kwamba wapendwa, kwamba huu ujumbe tunaohubiri itafika mahali Mungu ataukata. Ataukata kwa maana ya kwamba hautaendelea kuhubiriwa, hutapata mtu anayekuhubiria haya maneno, itakuwa ni kimya. Ni kimya kwa maana ya kwamba rehema za Mungu kwa ulimwengu huu zimekoma. Kwa sababu bado sasa hivi kuna rehema za Mungu kwamba Kristo ni mwombezi wetu, anaendelea kutuombea katika hekalu la mbinguni patakatifu pa patakatifu, akisihi kwa damu yake kwamba dhambi yangu na dhambi yako tuipeleke kwa Yesu atusafishe, na hiyo dhambi ihamishwe kwa shetani, mwanzilishi wa dhambi. Na shetani anachokifanya, wanadamu anatuzebeza, anatudanganya, tushiriki naye, tushiriki naye, tushiriki naye, tumpunguzie mzigo, lakini tupeleke dhambi Zetu kwa Yesu. Yesu hizo dhambi yeye na uwezo wa kuzihamisha kwa Ibilisi.
Amen.
Kwa hiyo huu ujumbe tunaohubiri unawaita watu watoke Babeli, watoke katika mafundisho ya uongo, warudi kutii amri za Mungu 10, ikiwemo na amri ya 4 ya Sabato, Sabato ya Bwana.
Amen.
Hii siyo Sabato ya Wayahudi, hii siyo Sabato ya Wasabato, ni Sabato ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio wito ambao Mungu anautoa.
Amen.
Kwa hiyo huu ujumbe Mungu anaenda kuukata, na mtu hata usikia, na akishaukata tunaambiwa kwamba Mungu sasa ataanza kutoa ghadhabu yake, kwa sababu tangazo Mungu atasema, Kristo yeye atasimama mbele ya Baba yake, kwamba huduma itafungwa, kwamba mwenye kudhulumu na endelee kudhulumu, mwenye uchafu na endelee kuwa mchafu, na mtakatifu aendelee kutakaswa. Huu ujumbe utakatwa. Utakapokatwa tayari mapigo 7 ya mwisho yanaanza, na historia ya ulimwengu itaenda kufungwa. Mapigo 7 ya mwisho yako kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 16. Mtumishi, tuanze kwanza tuanze na Ufunuo 15 mstari wa kwanza mtumishi, kisha tutaanza Ufunuo 16, tuendelee hapo.
Na neno la Bwana lililoandikwa na Mtume Yohana katika Ufunuo wa Yohana 15 aya ya kwanza.
Ndio.
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Ndio. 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 Wapendwa, tunaelezwa kwamba kuna malaika 7 wenye mapigo 7 ya Mungu, ambayo ghadhabu ya Mungu katika hayo mapigo imetimilika. Ndiyo ile ghadhabu ambayo tunaikuta kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 hadi wa 11. Mungu anatuambia tusimwabudu mnyama, tusiabudu sanamu yake, tusipokee chapa yake, kwa sababu anasema kuna ghadhabu yake isiyochanganywa na maji, yani isiyochanganywa na rehema, isiyochanganywa na rehema, kwa sababu Yesu atakuwa ameshakoma kusihi kwa ajili ya damu yake ili kwamba wanadamu tuhurumiwe. Sasa hivi ghadhabu ya Mungu ina rehema, na ndiyo maana Mungu sasa hivi yeyote ambaye anakuja kwake, hata kama amechafuka kwa dhambi kiasi gani, anampokea kwa sababu damu ya Yesu yatosha.
Amen.
Hakuna dhambi ambayo Kristo hawezi kuisafisha, na ndiyo maana kipindi hiki rehema ya Mungu bado ipo, lakini kipindi hicho kwa kweli ghadhabu hiyo ya Mungu haitakuwa na rehema, nayo ni mapigo 7. Tunaanza na pigo la kwanza mtumishi.
16 Ufunuo wa Yohana mstari ule wa kwanza, nami nasoma kama neno lilivyoandikwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Ndiyo. Ndiyo.
Aya ya pili, akaenda huyo wa kwanza
Ndiyo. Hilo ni pigo la kwanza wapendwa, tulisikilize.
akakimimina kitasa chake juu ya nchi. Aha. Pakawa na jipu baya bovu juu ya wale wote wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu ya mnyama.
Sikiliza hilo pigo la kwanza, mtu wa Mungu. Na ndiyo maana Mungu analeta hili onyo, analeta onyo katika wakati huu ili tujiepushe na hii ghadhabu, kwamba analeta jipu baya bovu. Wapendwa, hili jipu halijawahi kuonekana katika ulimwengu huu. Jipu baya bovu mwili mzima, kwa wale wenye chapa ya mnyama, kwa wale waliosujudia sanamu yake, kwa wale waliomsujudia huyo mnyama.
Aha.
Jipu baya bovu. Wapendwa, kipindi hicho, angalia sasa, kipindi hicho Mungu atazuia mauti. Mungu atazuia mauti, hamna kufa.
Hamna kufa.
Kwa hiyo kipindi hicho kutakuwa na makundi mawili tu ya watu, wale ambao Mungu atawajalia kufika pale. Kwa hiyo kutakuwa na kundi la wacha Mungu ambao walikubali kutembea na Mungu, kufuata maelekezo yake. Hilo litakuwa ni kundi la wacha Mungu ambalo halitafikiwa na haya mapigo. Lakini linaanza ili pigo kwa wale wenye kumsujudia huyo mnyama na chapa, waliopokea chapa yake na waliosujudia sanamu yake. Jipu baya bovu mwili mzima halijawahi kutokea. Hili jipu haliangalii cha daktari, haliangalii cha raia. Hakuna atakayemtibu mwenzake, hakuna atakayemtibu mwenzake, hakuna atakayemsaidia mwenzake. Ni jipu baya bovu, hakuna mauti. Pigo la pili mtumishi.
16 Ufunuo aya ya 3, pigo la pili.
Ndiyo.
Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, Na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
Angalia hili pigo la pili, kwamba pigo la pili linamiminwa, linamiminwa, linamiminwa juu ya bahari, juu ya bahari, na kila kitu chenye uhai ndani ya bahari kikafa. Damu hiyo ikatoa harufu, damu kama ya mtu mfu. Kwa hiyo tunaona kwamba vyanzo vyote vya maji vitakuwa damu. Vyanzo vyote vya maji vitakuwa damu. Yaani maji ambayo unayafungua leo kwenye koki yako, unatoa maji meupe, yatakuwa mekundu, yatakuwa damu. Na haina hii wapendwa, ni juu ya wale wenye kumsujudia huyo mnyama na waliosujudia sanamu yake na wale ambao wamepokea chapa yake. Na ndiyo maana tunaambiwa kwamba tuyakimbie haya mapema, tuyakimbie haya mapema, tuyakimbie haya mapema. Hiyo ni habari mbaya. Lakini kwa wacha Mungu wao watapata maji safi. Mungu atawatunza, Mungu atawatunza. Na kipindi hicho Mungu atawatunza watu wake, hawatategemea tena sasa habari ya mashamba kama ambavyo iliwatunza kipindi cha ulazimishaji wa sheria ya Jumapili. Hapo Mungu atawalisha yeye kwa rehema zake, atajua namna ya kuwapatia maji, atajua namna ya kuwapatia chakula kama alivyolishwa Elia, kama alivyolishwa Elia na kunguru, ndivyo ambavyo watu wa Mungu wataishi. Wataishi wakimsubiria mkombozi wao ambaye yuko karibu kutoboa anga.
Haleluya.
Wapendwa, haya mambo ndiyo tunayoelezwa. Lakini pigo la tatu, mtumishi tusomee.
Ufunuo 16 aya ile ya 4.
Ndiyo.
Na huyo malaika watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji zikawa damu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili.
Ndiyo.
Nikasikia, nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Wapendwa, hebu liangalieni hili pigo la tatu, kwamba hili pigo la tatu linamiminwa juu ya mito yote, juu ya chemichemi zote. Kwa sababu gani? Sababu inakuja kwamba kwa sababu walimwaga damu ya watakatifu na damu ya manabii. Wapendwa, hii ni kuanzia damu ya mtakatifu wa kwanza Habili na damu za watakatifu wote waliochinjwa kwa ajili ya kutetea imani, na wale ambao watakufa kwenye kipindi cha sheria ya ulazimishaji wa sheria Jumapili, kwamba chemichemi zote zitakuwa damu. Nayo tunaambiwa kwamba wataamuliwa wainywe kwa sababu walimwaga damu ya watakatifu.
Ya watakatifu.
Wapendwa, hebu angalia hili jambo la ajabu katika kipindi hiki kwenye pigo hili la tatu, kwa sababu waovu wakishirikiana sasa na kwa sababu waovu, mifumo ya kidini imeshaliacha neno la Mungu, lakini serikali zote zimeungana, wote walio na chapa ya mnyama sasa ambao watakuwa wameshakubali, wameendelea kufuata haya maelekezo na mapigo yameshaanza, tunaambiwa kwamba watashirikiana, wataweka ajenda kwamba hili kundi, kwa sababu haya mapigo yanaona tu yanawapata wao, na hili pigo na hili kundi ambalo liliendelea kumtii Mungu na kuendelea kushika amri za Mungu na kuendelea kuiheshimu siku ya saba ya juma, lenyewe halifikiwi na tone lolote la pigo. Watasema kwamba hawa watu tuwaondoe, na Mungu ameshazuia mauti kwamba kwa sababu kipindi hicho hakuna mtakatifu atakayekufa na mwovu hakuna atakayekufa. Mapigo yote haya saba watayapata. Wanapopanga mipango yao ya kwamba wawaangamize watu wa Mungu, tayari kwa kupanga hivyo tu Mungu anahesabu kwamba wameshapanga kuua. Hata leo mtu wa Mungu, wewe unapokusudia moyoni mwako tu kumwazia mwenzio baya, mwenzio swala kumzuru, tayari swala kumdhuru, tayari wewe umepanga kuua. Lakini hii inaenda mbali zaidi. Wengine hata katika nyumba zao za ibada, mcha Mungu anasimama Kuanza kuelezea maneno ya Mungu, kuwafundisha rudini kwenye njia ya haki. Watu wananyosha mikono, huyu naye ametuchosha, huyu naye atoke. Kwa kufanya hivyo tu utashiriki, wewe unashiriki kwenye hili pigo la tatu, umeua. Kumbe kuua sio mpaka ushike upanga, kwa lile kusudio lako tu, hiyo ni dhambi, unapaswa uiungamie hata sasa hivi. Unapaswa uiungamie hata sasa hivi. Hata kwamba ukutekeleza swala la kuua, lakini ulipanga, ulikusudia, ulianza kumwazia mwenzio mabaya, umeua. Kwa hiyo katika hili pigo la tatu watapanga kuwaondoa watu wa Mungu, watapanga kuwaondoa wacha Mungu ulimwenguni, lakini itahesabiwa kwamba wameua, na ndiyo maana wanakunywa damu ya watakatifu, nayo inakuwa na harufu kama ya mtu aliyekufa. Hilo ni pigo la tatu. Pigo la nne, mtumishi.
Ufunuo wa Yohana sura ya 16 aya ya 8 tunaletewa habari za pigo la nne.
Ndiyo.
Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Angalia pigo la nne. Pigo la nne tunaambiwa kwamba hili jua tunaloliona Mungu ataliongezea makali. Hili jua tunaloliona Mungu ataliongezea makali. Kwa nini Mungu analiongezea makali? Analiongezea makali ili wajue sasa madhara ya kuabudu jua, wajue madhara ya kuabudu jua, kwa sababu siku ya kwanza ni siku ya kuabudu jua, ni siku ya jua, kwa sababu waliliabudu jua wakamwabudu Ibilisi, yeye akamwabudu kupitia siku ya kwanza ya jua, anaruhusu jua liliwaunguze. Wapendwa, huku kuunguza kunakozungumzwa hapa, jua litaunguza, miti itaungua moto, nyasi zitaungua moto, hutaweza kukaa ndani. Ni jua linalounguza, sio ambalo tunaliona hivi. Yaani linaunguza, nyasi zinaungua moto, mapori yanawaka moto. Ndilo jua ambalo litawaunguza wenye kumsujudia mnyama na sanamu yake na waliopokea chapa yake. Na ndiyo maana tunayeleta haya, Mungu ameruhusu yahubiriwe mapema, watu wakimbie. Na ndiyo maana kuna wito wa Mungu kwamba tokeni kwake enyi watu wangu. Anakuita wewe ni mtu wake, ananiita mimi ni mtu wake, kwamba nitoke katika mafundisho ya uongo, jua litawaunguza.
Bila kufa.
Sasa bila kufa. Angalia pigo la kwanza, unajibu baya bovu, bado lipo jipu.
Aha.
Lakini pigo la pili tunaona kwamba maji nayo yamebadilika kuwa damu. Pigo la tatu, chemchemi zimekuwa damu. Unafungulia hapa ni damu, jua linakuunguza kiasi hicho. Utakuwa mgeni wa nani?
Hata maji ya kunywa damu, kupikia damu.
Hata maji ya kunywa ni damu, Utaweza kupika, utakuwa mgeni. Ndio maana Mungu kwa huruma zake ameleta ujumbe katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 hadi wa 12, ujumbe wa rehema.
Aha.
Ni onyo la mwisho, lakini ndani yake limebeba rehema kwamba watu sasa waweze kujinasua. Jua litawaunguza. Sasa hebu twende pigo la tano.
Pigo la tano, Ufunuo 16 aya ya 10.
Ndio.
Na huyo malaika wa tano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama.
Ndio. Ndio.
Ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu hayo na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao.
Ndio. Ndio. Angalia pigo la tano linakuwa rasmi, linamiminwa kwenye kiti cha enzi cha yule mnyama. Mnyama ni huyu mnyama wa Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 10, ambayo tuliona kwamba hiyo ni mamlaka ya Rumi ya kidini. Hilo litakuwa ni pigo maalum kwa ajili ya mji wa Vatican. Na hiyo wapendwa, kuna kitabu hiki hapa sio cha Roman Catholic kinaeleza habari ya mapapa kuanzia kinaanzia papa wa 165 kinaenda mpaka wa papa wa mwisho wa 266. Hiki hapa kinaeleza kwamba tangu Vatican iwe ufalme wangepita au watapita mapapa 7, na yule wa nane ambaye angekuja, huyo wa nane anaitwa Petra of Romanus.
Ndio.
Petro of Romanas, ambaye sasa kwa jina jingine ndiyo anaitwa sasa hivi Papa Francis. Na katika kitabu hiki kinasema kwamba katika utawala wake kutakuwa na adha kubwa katika ulimwengu, watu watateseka, na hiyo tumeishuhudia toka alivyoingia mwaka 2013, 2015 akaandika waraka wa Laudato Si, utekelezaji wake ukaanza 2019, dunia ikaanza kuomboleza, tukaingia kwenye corona, watu wakaanza kulia, na leo tunaendelea kulia. Lakini inasema kwamba katika kipindi chake mji wa Vatikani tunaambiwa kwamba utaunguzwa, mji wa Vatikani utaharibiwa.
Na moto.
Ni hili pigo la tano, ni hili pigo la tatu tunaambiwa kwamba linamiminwa kwenye kiti cha enzi cha yule mnyama. Wapendwa, kitabu hiki hapa. Lakini pigo la sita, mtumishi,
Pigo la sita.
ndiyo,
Pigo la sita tunasoma kitabu cha Ufunuo 16 fungu la 12.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
ndiyo, ndiyo.
Nikaona roho tatu za uchafu, nikaona roho tatu za uchafu zifananazo na vyura zitokazo katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon.
Wapendwa, hebu angalieni pigo la sita. Wapendwa, angalieni pigo la sita. Tunaambiwa kwamba huyo malaika wa pigo la sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule Frati, maji yake yakakauka, ili kutengeneza njia kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Mawio ya jua ni upande wa mashariki. Mawio ya jua ni upande wa mashariki, kwamba huyu malaika wa sita anakimimina kitasa chake juu ya mto ule Frati, maji yake yakakauka, ili kutengeneza njia kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Haya maji ni nini? Hebu tuelewe wapendwa, haya maji ni nini? Angalia sasa, kama ambavyo Babeli ya Nebukadneza ambayo tumeona kwamba katika chini yake mji ulikuwa umejengwa juu ya mto Frati. Hawa Wamedi na Wajemi walipokuja kuangamiza, kuwavamia, walipojifungia Wababeli ndani, Wamedi na Wajemi walipokuja waliuchepusha ule mto, maji yalikauka, wakapata njia, wakaingia wafalme hao wakaingia. Hawa walikuwa ni Wamedi na Wajemi. Dario alikuwa ametangulia, lakini kulikuwa na Koreshi. Kulikuwa na Koreshi, Mwajemi alikuwa anakuja, Wamedi na Wajemi, Wamedi na Wajemi wakaingia. Lakini na Babeli ya kipindi chetu ya kiroho tunaambiwa kwamba huyu malaika atakimimina kitasa chake juu ya maji. Na jana tuliona kwamba hii Babeli imeketi juu ya mnyama mwekundu sana mwenye vichwa saba na pembe 10. Na huyu mnyama mwekundu sana, Biblia ilituambia ni nini? Ufunuo 17 mstari wa 15. Hebu tuone mtumishi. Ufunuo 17 tuone kwamba hilo pigo la sita ambalo linamiminwa juu ya mto Frati, ambao huo mto Frati kipindi chetu kinawakilishwa na haya mazingira ambayo ameyakalia huyu mwanamke, na haya mazingira ambayo imekalia hii Babeli ya leo. Hebu tusome kitabu cha Biblia kinatuambiaje? Ufunuo 17 mstari wa 10. Ndio.
17 mstari wa 15, nami nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio. Ndio.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ndio. Ndio. Aketipo yule kahaba, yule Babeli mkuu. Ndio. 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 Wapendwa, kumbe Huyu mnyama mwekundu ambapo ameketi huyu mwanamke ambaye pia imeketi hii Babeli ya leo, ni washirika wote ikiunganisha serikali zote za ulimwengu. Lakini hizi serikali tunakoenda za ulimwengu zitakuwa katika majimbo au katika mkakati wa kugawanya katika majimbo 10 ambayo inafananishwa na hizi pembe 10. Lakini haya maji sasa tunaambiwa kwamba ni washirika wanaoilemesha, wanaoipatia ustawi hii Babeli ya leo. Ni watu ambao wanaungana na hii Babeli katika siku za mwisho. Tunaambiwa kwamba hicho kitasa cha sita kitamiminwa juu yao na maji yatakauka. Maji yatakauka, hayataingia Babeli. Babeli tena haitakuwa juu ya maji mengi. Babeli ya kiroho haitakuwa tena juu ya maji mengi ambayo ni makutano ya watu wanaoisapoti. Kwa nini watu watajikata? Kwa nini watu wataiacha Babeli? Wataiacha Babeli kwa sababu ya pigo lake la tano. Kwa sababu waliamini kwamba huu mji wa Vatikani sasa ndio mji wa Mungu, ndipo ambapo Mungu anapatikana. Lakini watashangaa haya mapigo saba, kuanzia pigo la kwanza kuna kundi la watu ambao halifikiwi na mapigo, halifikiwi na mapigo mpaka wanafika pigo la tano, wanaona mji umetandikwa, wanaona mji umetandikwa. Na ndiyo maana unapopigwa ule mji, wanaondoa imani katika ule mji, wanaondoa imani kwa huyo kiongozi wenye hii mamlaka ambayo sasa kipindi hicho atakuwa anatawala mifumo yote ya kidini na serikali. Wanaondoa imani, wanaondoa, ndio wanafananishwa na maji, maji yanakauka, wanajitoa. Babeli inakosa sapoti, Babeli inakosa msaada. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 18 tuanzie mstari wa 9, mtumishi 18 mstari wa 9, lipo jambo la pekee sana, jinsi ambavyo watu watajitoa Babeli, lakini watajitoa wakiwa wamechelewa, watatambua wakiwa wamechelewa.
Aha.
Soma mtumishi.
Neno la Bwana linasema Ufunuo Yohana 18 aya 9, na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea.
Ndio waliozini naye, yani Babeli wa leo, waliofanya anasa zake, anasa naye huyu Babeli wa leo, mfumo wa dini ya kileo ambao mifumo yote ya kidini inaungana, lakini kuisapoti Rumi ya kidini kuinua, ili kiongozi au askofu wa Rumi awe kiongozi mkuu wa serikali na dini zote. Wanasimama mbali baada ya pigo la tano kuanza kuombolezea. Hebu rudia mtumishi kusoma mstari wa 9.
Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Nao wafanyabiashara wa nchi wanalia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na ya fedha na ya kito cha thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha malimali na mdalasini na iliki na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili za roho za wanadamu
Angalia hiyo pointi, na miili na roho za wanadamu.
na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena kamwe.
Ndiyo, ndiyo, wataondoa imani katika hii mamlaka, wataondoa imani katika huu mfumo. Wataona kwamba kumbe tulidanganywa, kumbe tulidanganywa. Mbona sasa kuna kundi tunaona linapita tu kwenye haya mapigo, lakini tunaona kwamba haya mapigo hata yeye yamemfikia.
Watajikata. Ndio wanafananishwa kwamba Babeli mto utakauka, mto Frati, mto Frati katika Babeli ya Nebukadneza ndio mto ambao uliinemesha. Watu watajitoa wakiwa wamechelewa. Ndugu yangu, ni heri ujitoe kwa Kristo sasa kungali kuna rehema, kwa sababu wakati huo hapana rehema.
Amen.
Maana mwenye uchafu ataendelea kuwa mchafu, mwenye kudhulumu ataendelea kudhulumu, na mtakatifu ataendelea kuwa nani? Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ni saa hii ya kujitoa kwa Yesu. Watu watakuwa wamechelewa, lakini wapendwa, tunaambiwa kwamba hiyo itakuwa ni habari nje, hii itakuwa ni habari mbaya.
Amen.
Kumbe hapa tunaelezwa ya kwamba kuna wafanyabiashara ambao wanapata mali kwa kiburi chake, na ndiyo maana wapendwa, tuambizane ukweli, ni saa ya kujitoa kwa Kristo, kwa wafanyabiashara. Hata wewe ambaye ni mfanyabiashara ambaye bado uko katika hali ya mazingira ya kawaida, wewe fanya biashara yako kwa haki. Fanya biashara yako kwa haki, acha ujanja ujanja, eti niweke mkaa, eti niweke nini, niende kwa mganga nichukue dawa. Wewe unaanza kujifunga kwenye vyama vya siri. Lakini kuna wafanyabiashara kabisa ambao ni wakubwa, wamejifunga kwenye vyama vya siri, yaani kama Freemason na matawi yake. Na ndiyo maana wito huu ni wito wa watu kujikata kutoka Babeli. Watu watatoka huko ukiwa umechelewa. Fanya biashara yako kwa haki, pata mali yako kwa haki, na mali yako elekeza kujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Elekeza kujenga ufalme wa Mungu, watu waokolewe. Nunua vitabu, gawia watu, saidia mikutano kama hii, saidia wainjilisti, wapeleke injili, watu waokolewe.
Ndiyo. Amen.
Lakini unapopata mali kwa kiburi cha huyu kahaba, unapopata mali kupitia hii mamlaka, wewe utaendelea kujitukuza wewe, na hii mali yako haitasaidia mtu yeyote, maana unaipata ili usujudiwe, unaitafuta ili usujudiwe. Lakini mtu wa Mungu anayetafuta mali kwa haki, anaipata kwa unyenyekevu, anapata hiyo mali ili kusudi kuwa mfereji au mbaraka kwa watu wengine. Ukipata kwa njia hii ya ujanja ujanja, wewe unataka utukuzwe, unataka uonekane, unataka usifiwe, unataka kuabudiwe, lakini watu watatambua hili wakiwa wamechelewa. Ni katika pigo la sita. Lakini kwenye hili pigo la sita tunaelezwa ya kwamba kuna roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zinatoka kwenye kinywa cha yule mnyama na yule nabii wa uongo na kwa joka. Tunaambiwa kwamba hizi ndizo roho za mashetani zinazotenda kazi sasa hivi, zikiwaendea wafalme wa nchi, zikiwakusanya kwa ajili ya vita ile kuu ya Mungu Mwenyezi, vita ya Harmagedoni. Wapendwa, kuna vita vya Harmagedoni. Na shetani sasa tunaambiwa kwamba kipindi hiki shetani anafanya jitihada, anafanya kampeni ya kushikamanisha mataifa, ya kuunganisha mataifa, ya kuunganisha mifumo ya kidini kwa ajili ya vita vya Harmagedoni. Hivi vitakuwa ni vita halisi wapendwa. Silaha zote zinazotengenezwa sasa hivi zinatengenezwa kiukweli zikilenga hilo tukio, zikilenga hilo tukio. Na ukiangalia mataifa yameshajipanga, yameshajipanga. Kwa nini vita vya Harmagedoni? Hivi ni vita ambavyo shetani anajua kabisa kwamba Kristo yuko karibu kutoboa anga. Kristo yuko tayari kutokea kuja kuokoa watu wake. Wanajipanga kuzuia makusudi ya Mungu, kuzuia Kristo asije kuokoa watu wake, lakini wanajipanga kuwafutilia mbali watu wa Mungu. Hizi ni roho za mashetani zinatenda kazi sasa hivi katika mifumo ya kiibada. Ndizo roho ambazo zinatenda miujiza, miujiza ya uongo, miujiza ya kishetani ambayo tunaiona ikitesa watu. Lakini tunaambiwa kwamba hizi ni roho za mashetani. Hii vita wapendwa ya Harmagedoni, hii vita ya Harmagedoni, Mungu atasimama. Maana katika pigo la sita ndipo ambapo wamekubaliana kwamba kwa dakika moja kufumba na kufumbua hili kundi ambalo limeendelea kukataa kuiheshimu Jumapili, japo wameendelea wao kupigwa na mapigo, na hili kundi wanaliona tu kwamba linaendelea kuvuka katika hayo mapigo, wanajipanga sasa kwamba ni heri tulifutilie na Yesu tufanye jitihada asije, huu ulimwengu tuendelee kuwa nao. Watafanikiwa? Hebu pigo la saba tusomee mtumishi kwamba watafanikiwa. Watafanikiwa.
Pigo la saba,
Angalia pigo la saba hilo.
Ufunuo 16 Aya ya 17.
Ndiyo, ndiyo.
Na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga.
Ndiyo.
Na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga.
Ndiyo.
Sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Pakawa na umeme na sauti ya radi, palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwapo juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama taranta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno.
Hiyo ni hatari. Walikusudia kuzuia kwamba Yesu asitokee angani kuja kuwaokoa watu wake wanyenyekevu waliokubali kufuata maelekezo yake, ili kwamba wapeleke kupumzika, wawachukue watoto wake kuwatoa kwenye dhiki, awatoe kwenye taabu, kwa sababu walipanga hivyo, na walipanga kuwafutilia watu wa Mungu katika hivyo vita vya Armagedoni. Wametayarisha silaha zao za kila aina, za kila aina, za kila aina. Tunaona tu ya kwamba Mungu anasimama. Mungu anasimama, anaitetemesha dunia. Na wakati huu wapendwa, hataitetemesha mbingu tu, na nchi itatetemeshwa, mbingu na nchi zitatetemeshwa. Mbingu hizi zitasukwasukwa, zitakunjwa kama ukurasa. Nchi hii tunayoiona itasukwasukwa, ardhi itaumuka kama mawimbi ya maji, milima itazama chini, visiwa vitakimbia. Wapendwa, tumeelezwa juu ya pigo la sita kwamba mto Frati unakauka. Washirika wa hii mamlaka wanajitoa kwa sababu ya pigo lile la tano, na tunaambiwa kwamba walifanya hivyo tu kwa sababu ya wafalme watokao katika mawio ya jua. Mawio ya jua ni upande wa mashariki, na upande wa mashariki tunaambiwa kwamba wanakuja wafalme. Kwa hiyo katika pigo la saba ni pigo ambalo kwamba Yesu mwenyewe tayari safari ameanza ya kuja kuwachukua watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Safari yenyewe imeshaanza ya Kristo kuja kuchukua kundi la wateule, kundi la wacha Mungu ambao kwa kweli wamepitia taabu na dhiki katika wakati huo. Katika pigo la saba tunaambiwa kwamba kutakuwa na mvua kubwa ya mawe. Kutakuwa na mvua kubwa ya mawe, na miji yote ya mataifa kwa sababu ya tetemeko itazama, na Babeli mkuu utagawanyika. Hiyo mvua kubwa ya mawe, tunaambiwa kwamba yale mawe yana uzito wa taranta, yana uzito wa taranta. Taranta ni sawa na kilo 50. Ulishawahi kuona mvua kama hiyo?
Bado.
Kwamba mvua mawe yake yatamwagika. Hayo sio mawe ya kawaida wapendwa, ni vimondo. Vimondo vitatikisa hii dunia. Mawe mazito kama taranta, mawe mazito kama taranta ambayo ni kilo 50. Sasa piga picha, piga picha, hata jiwe tu la kilo moja, hata jiwe tu la kilo moja litoke hewani, litoke hewani lishuke chini. Jiwe au jiwe linapodondoka kutoka juu kuja chini, kadri linavyoshuka chini ndivyo uzito wake unavyoongezeka. Hiyo inakubalika kabisa, kwa sababu hata kama ni jiwe dogo tu likitoka hewani likija kukugonga, litakugonga kwa kasi kubwa sana, kwa maumivu makubwa sana. Sasa chukulia jiwe la kilo 50 linatoka angani, kwamba litakuwaje?
Chukulia watu hapo bado wana majipu ambao haijapona, jiwe linakuja, mawe yanawaponda, mawe yanawaponda, mawe yanawaponda, na tunaambiwa kwamba hayo mawe yataisagasaga hii miji ya hii dunia. Haya mawe yataisagasaga miji ya hii dunia. Na ndiyo maana wapendwa, tunaleta hizi habari njema ili tusaidiane. Maana kuna wenzetu ambao wanadhani kwamba au wanajifunza kwamba hii dunia, hii dunia, hii dunia itaachwa mikononi mwao, itaachwa mikononi mwao, na wanajichagulia majumba. Mwingine akitembea akiona jumba fulani limejengwa, anasema kwamba hii itakuwa ni nyumba yangu, hii itakuwa ni nyumba yangu, hii itakuwa ni nyumba yangu. Wapendwa, huo ni ujanja wa shetani kuwachukua watu mawazo, kuwahamisha kutoka kutafakari mambo ya mbinguni, watafakari ya dunia hii, eti kwamba watachukua majengo ya dunia hii baada ya dunia kukoma. Hapana, hakuna jengo ambalo litasimama. Kila kitu kitapondwa pondwa, kila kitu kitapondwa pondwa. Na itakapokuwa hivyo, maana majumba yote ambayo watu walijivunia, waliyasujudia, zilikuwa waliyasujudia, walifanya kuwa miungu yao, yameshushwa kwa lile pigo la saba. Ndipo sasa watu wanatambua vizuri, ndipo sasa wanatambua vizuri. Hapa tunaambiwa kwamba hizi pembe 10 tunaambiwa kwamba ni dunia majimbo. Dunia yetu hii itagawanywa katika majimbo 10 au katika falme 10, na hizi falme 10 zitakaliwa na wafalme. Na ndio maana sasa hivi dunia yetu kwa kuingizwa katika New World Order imegawanywa katika majimbo 10. Kwa hiyo hapa Tanzania hatutakuwa na rais, tutakuwa tuna mwakilishi. Afrika yetu imegawanywa mara tatu. Sasa miji inaposhushwa, miji inaposhushwa, kila tegemeo lao limeangamizwa. Ndipo sasa tunaona kwamba katika hili pigo la saba watu wanatambua kwamba kumbe tulidanganywa, na tulidanganywa pakubwa, lakini watakuwa wameshachelewa. Wapendwa, shetani ana mtindo kwamba huwa anamdanganya mtu, anacheza na akili ya mtu, anakufunga akili yako, anaanza kukupeleka, anaanza kukupeleka, anahakikisha kwamba amekufikisha mbali, anakuja kukuachia akili yako ukiwa mbali kabisa. Kama ni kwenye mambo ya kishirikina umeshazama, kama ni kwenye mambo ya uzinzi umeshazama, unaanza kupiga mahesabu, nitarudije? Lakini kwa sababu sasa hivi nani, rehema bado ingalipo, ukirudi Yesu anakupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anakupokea. Lakini kipindi hicho rehema itakuwa imeshakoma. Kwa hiyo watu watatambua kwamba wameshachelewa, na ndiyo maana sasa tunaambiwa kwa sababu ya hili pigo la saba, kitabu cha Ufunuo sura ya 17, mtumishi tusomee ule mstari wa 16 na ule mstari wa 17. Hili pigo la saba litafanya sasa hawa wafalme 10 ambao watatokana na haya majimbo 10 ya dunia majimbo watarudi kuigeukia Vatikani, watarudi kuigeukia Vatikani na askofu mkuu kumgeukia kwamba tulidanganywa. Hebu tusome, Biblia ndio inatuambia kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 16 na 17 kwamba watamgeukia. Hebu tusome mtumishi.
Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 17 aya 16, na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, na hao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto.
Ndio. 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 Ndio.
Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe.
Watamgeukia yule kahaba, yaani wataigeukia hii mifumo ya kidini sasa, ambayo kiongozi wake sasa mfumo wa Rumi ya kidini ukiongoza na madhehebu mengine yameungana kusukuma hizi ajenda kwamba Jumapili lazimishwe kuwa siku ya ibada. Watamchukia yule kahaba, watawageukia sasa viongozi wa kidini, maaskofu wa kidini, viongozi wa kidini na washirika ambao waliendelea kutetea hizi ajenda. Viongozi wa kidini watageukwa. Yani zile silaha ambazo zilitayarishwa kwa ajili ya kuangamiza watu wa Mungu zitageuka kwa ajili ya kuangamiza Viongozi wa kidini ambao walitoa maneno ya madanganyo, walitoa maneno ya uongo, wakiwatabiria amani, hizo silaha zitawageukia na watu hapo ndipo watalaumiana.
Aha.
Hata raia tu wenyewe washirika watalaumiana, maana watakuwa wameshachelewa, wameshachelewa. Na ndiyo maana mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White naye aliandika haya. Hebu tusome jinsi atakavyokuwa aliyaona kwenye hili pigo la saba. Kitabu cha maandiko ya awali, mtumishi, kitabu cha maandiko ya awali tusomee
Nimekiona.
Sura ile ya 69 ukurasa wa 82, utatusomea aya ya pili na ya tatu. Tusomee mtumishi kile kitakachojiri, kile kitakachojiri kwa sababu ya pigo la saba, kwamba watu ndipo watatambua kwamba kumbe tulichelewa. Watu wataanza kulaumiana, muda umeshaisha, rehema hakuna. Viongozi wa serikali ambayo ni haya majimbo 10 dunia, majimbo ambayo itakavyogawanywa, hawa wafalme 10 watazigeukia taasisi za kidini ambazo ziliwadanganya, ikiongozwa Vatican itatandikwa, kama ambavyo pia kitabu hiki cha Rumi ambacho kimeandika juu habari mapapa kwamba Vatican itachomwa moto. Kwenye hili pigo la saba wataishambulia. Hebu soma, lakini tunaambiwa kwamba hata washirika raia ambao tulikubali maneno ya uongo na kuikataa kweli ya Mungu, watu watalaumiana. Mjumbe wa Mungu Ellen G. White anaandika haya maneno katika miaka yake aliyoishi, katika uhai wake, maana alikufa mwaka 1915, lakini katika uhai wake Mungu alimfunulia haya mambo kwamba yatatokea hivyo, na sisi tuyasikie, tujiponye mapema. Itakuwaje mtumishi? Hebu tusomee.
Nimeipata sura ile ya 68 ukurasa 282 mwenye kitabu hiki.
Hebu nenda polepole mtumishi, ili watu wa Mungu wasikie na kila mmoja wetu afanye maamuzi.
Ndiyo.
Hata mimi mwenyewe napoongea hivi, naongea hivi nikijitayarisha kwamba nifanye maamuzi thabiti ya kusimama kwenye ukweli, na wewe simama kwenye ukweli, na ukiuelewa waambie na wenzio, ili kusudi siku hiyo msilaumiane. Soma mtumishi, pole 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 mtumishi.
Nasoma. Wale ambao hawakulithamini neno la Mungu walikuwa wakienda hima huko na huko.
Ndiyo, kwenye pigo la saba hapo mtumishi.
Wale ambao hawakulithamini neno la Mungu walikuwa wakienda hima huku na huko, wakitangatanga toka bahari hata bahari na kutoka kaskazini hata mashariki kulitafuta neno la Bwana.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kuna njaa katika nchi,
Kutakuwa na njaa katika nchi, watu watatafuta maneno kama haya hawatayaona.
sio njaa ya kukosa chakula, wala sio kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Wangeacha kutoa nini kwa ajili ya kupata hata neno moja?
Angalia hapa kwamba wangeacha kutoa nini hata angalau kwa neno moja kama hili. Watu watatamani angalau basi atokee mhubiri wa maneno ya Mungu, maneno ya kweli, ili tupone, angalau mimi nitampatia utajiri wangu. Lakini hawatamuona Mungu, atakuwa amekata neno lake, hawataona mhubiri wa kuwafundisha. Mapigo saba yameshawamwagikia na pigo la saba tumaini limeshakata, wanaanza kulaumiana, wanaanza kujilaumu. Endelea mtumishi.
Wangeacha kutoa nini kwa ajili ya kupata hata neno moja la kweli kutoka kwa Mungu?
Ndio, ndio,
Lakini la hasha, lazima wahangaike kwa ajili ya njaa na kiu yake siku kwa siku.
ndio, ndio, ndio.
Anasema walikuwa wakidharau wokovu,
Walikuwa wakidharau wokovu. Unajua wapendwa, mwanadamu wakati mwingine huwa tunaingiwa na jaribu la kuanza kubeza ujumbe wa Mungu, la kuanza kubeza neno la Mungu, hata kubeza wajumbe wa Mungu. Anatuletea neno, mnaanza kusema kwamba hivi haya yatatokea kweli? Hivi haya ni ukweli? Hivi haya yatatokea kweli? Utayabeza leo, lakini ipo siku hutayapata. Ni heri ndugu yangu, fanya maamuzi kufuata ukweli, kungali kuna rehema. Hebu rudi hapo mtumishi.
walikuwa wakidharau wokovu, wakihesabu mali na anasa za dunia
Walikuwa kidharau wokovu, watu wakiabudu mali, watu wanaabudu mali, wanaacha neno la Mungu.
kuwa na thamani kuu zaidi ya hazina na vitu vya kutamanisha vilivyo mbinguni.
Yaani watu watahesabu kwamba ni heri awe na hazina ya ulimwengu huu kuliko uzima wa milele, lakini siku hiyo hazina zote za ulimwengu zitapondwapondwa Kwenye ile pigo la saba la mawe yenye uzito wa talanta, hakika haitabaki hata kitu kimoja.
Walimkataa Yesu na kuwadharau watakatifu wake.
Walimkataa Yesu, waliwadharau wajumbe wa Mungu. Kipindi hicho kungali kuna nafasi, waliwadharau.
Inawapasa wachafu kuendelea kuwa wachafu milele.
Wachafu wataendelea kuwa wachafu milele.
Waovu wengi walikasirika sana
Ndiyo, waovu wengi walikasirika sana
kadiri walivyoteswa kwa mapigo.
kadri walivyoteswa kwa mapigo.
Lilikuwa tukio la uchungu wa kutisha.
Ndiyo,
Wazazi walikuwa wakiwashutumu watoto wao kwa ukali,
angalia, wazazi watawashutumu wakati huo watoto wao kwa ukali,
na watoto kadhalika wakiwashutumu wazazi wao,
na watoto wakiwashutumu wazazi wao,
tena kaka wakiwashutumu dada zao
kaka akimshutumu dada
na dada wakiwashutumu kaka zao.
na dada akimshutumu kaka.
Vilio na maombolezo vilisikika kila upande,
Kutakuwa na vilio na maombolezo vitasikika kila upande, wakisema,
wakisema, wewe ndiwe uliyenizuia
wewe ndio uliyenizuia
nisipate ukweli huu
nisisikie ukweli huu
ambao ungeniokoa katika saa hii ya kutisha.
ambao ungeniokoa katika saa hii ya mapigo saba, na hili pigo la saba ni kali mno.
Watu wengine waliwageukia wachungaji wao
Watu wengine waliwageukia wachungaji wao kwa ghadhabu
kwa ghadhabu na kuwashutumu wakisema,
na kuwashutumu wakisema,
ninyi hamkutuonya,
ninyi kwa nini hamkutufundisha ya mambo? Mlisema nyinyi ni watu wa Mungu, ni nyinyi ni watumishi wa Mungu.
mlituambia kwamba watu wote wataongoka
Mlituambia kwamba ndiyo, mlituambia kwamba wewe ishi tu unavyoishi mbinguni utaenda.
mkipata sauti zenu na kusema
Hebu tuweke vizuri hapo. Mlituambia kwamba watu wote wataokoka, na ndiyo injili iliyopo kwenye makanisa leo, kwamba watu hawakemewi dhambi, kwamba mtu kwa ili mradi tu yeye ana uwezo, ana mali, anatoa matoleo, anakumbatiwa, lakini dhambi yake inajulikana. Anatoa mali, hasaidiwi dhambi yake. Huyo mtu kwa kweli atalaumu sana kwamba kwa nini hamkutuambia? Mlituambia tu tutaenda mbinguni. Kwa sababu watu leo wanatiwa moyo kwamba we mtu wa Mungu, toa tu, toa tu, mbinguni utaenda, mbinguni utaenda, si wewe ni mtoaji, utaenda tu, utaenda tu. Huo ni wokovu kwa njia ya matendo. Huo ni wokovu wa kununua msamaha. Huo wokovu kwa Mungu haupo. Watu watajikuta wameshachelewa, maana waliambiwa tu kwamba mbinguni tutaenda. Wapendwa, sasa hivi ndio wakati wa kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kujitenga na dhambi na kukimbia kwa Yesu, kutii amri zake 10 ikiwemo na Sabato, kuishi kwa kufuata maelekezo ya Mungu ya afya, ule vizuri, unywe vizuri, vitu ambavyo vinadhuru mwili achana navyo. Kuanzia sasa unaposikia ujumbe ndio wokovu wako. Maana watu wanadanganywa kwamba kunywa kidogo usilewe, kunywa kidogo usilewe, lakini watajikuta kwamba wamechelewa. Maana watasema mlituambia tunywe pombe, mbinguni tutaenda, tuliishi tu tunavyoishi yaani wanaume waoane kwa wanaume kwa wanaume ni sawa tu, wanawake nao waoane hivyo ni sawa tu, watoto wasiwatii wazazi wao ni haki za watoto ni sawa tu. Lakini watayalaumu hayo wakiwa wamechelewa, maana watatiwa moyo kwamba wewe utaenda tu hata kama umeshaoa mwanaume mwenzio, wewe utaenda tu mbinguni hata kama umeoa mwanamke mwenzio, wewe utaenda tu mbinguni hata kama unavuta bangi, wewe utaenda tu mbinguni hata kama unakunywa pombe. Lakini huo ni uongo. Jiponye leo kabla hujachelewa.
Inaendelea kusema watu waliwageukia wachungaji wao kwa ghadhabu na kuwashutumu wakisema, ninyi hamkutuonya, mlituambia kwamba watu wote wataongoka mkipaza sauti zenu na kusema amani, amani,
Ndio watu watawageukia wachungaji wao. Ndio, ndio. Sasa inahubiriwa tu amani, amani, watu hawaambiwi ukweli kwamba dunia inaenda pabaya.
kusudi muitulize hofu yetu.
Watu wanatuliza hofu yao, wanaona kabisa kwamba mambo yanayoendelea ulimwenguni sasa hivi ni ya kutisha, lakini wanaambiwa tu msiogope, ni amani, msiogope, ni amani. Lakini sisi tunakuambia kwamba huko tuendako sio amani, yanayokuja hayafurahishi, yanahuzunisha.
Ni pabaya mno.
Ndio maana tukimbie kwa Yesu. Haya, tuendelee.
Anasema wataendelea kuambia, hamkutuambia juu ya wakati huu, na wale waliokuwa wakituonya juu ya wakati huu mliwaita watu wazushi na waovu.
Ndio, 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 ndio. Waliokuwa wanahubiri haya maneno ya kweli nyewe ambayo yangetuponya, mliowaita wazushi Na waovu. Kwa kweli wanaohubiri ujumbe kadri tunakoelekea huko mbeleni wataendelea kupakwa matope kwamba ni wazushi hawa, kwamba ni waovu hawa, acheni kuwasikiliza. Lakini watu watawageukia hao wachungaji na viongozi wa dini ambao wanawadanganya kwamba mlitudanganya. Kwa nini nyie kumbe mlitudanganya? Hao walikuwa wako sawa, kwa sababu wanaona watu wa Mungu wamepenya kwenye yale mapigo saba bila madhara. Ndio.
Anamalizia kusema, lakini niliona kwamba wachungaji hawakuepukana na ghadhabu ya Mungu.
Ndio. Ndio. Wachungaji hawataepukana na ghadhabu ya Mungu, maana waliwadanganya watu.
Kuteswa
Ndio.
kwao hawa wachungaji kulizidishwa mara 10 zaidi ya watu wao.
Ndio. Ndio. Kuteswa kwa wachungaji, kuteswa kwa viongozi wa dini kutakuwa mara 10 zaidi ya waumini wao.
Aha.
Ni wito kwa kiongozi yoyote wa dini, acha kudanganya waumini, waambie ukweli, wapone, waokolewe. Kwa sababu unapowadanganya unajipalia makaa juu ya kichwa chako.
Hallelujah.
Waumini watapotea na wewe utapotea, lakini adhabu yako itakuwa mara 10 zaidi ya waumini. Lakini wapendwa, pigo la saba tumeambiwa kwamba ni wafarume sasa watokao mawio ya jua. Mawio ya jua ni upande wa mashariki. Wapendwa, Yesu atatokea. Yesu atatokea katika pigo lile la saba kwa ajili ya kuja kuwaokoa watu wake ambao watakuwa hai wakati huo, wamepitia katika dhiki ya mapigo saba, lakini Mungu akiendelea kuwatunza watakuwa hai, wataisikia sauti.
Aha.
Sauti katika hilo pigo la saba ikitangaza siku na saa ya Yesu kuja, na sauti wataisikia, na mwangaza, wingu likigongana, wingu limeshakuwa jeusi, lakini utukufu unaanza kuonekana na nuru inaanza kuangaza upande wa mashariki. Yesu anatoboa anga.
Hallelujah.
Yesu anakuja ili kuwachukua watu wake.
Hallelujah.
Wapendwa, haya mambo yanaenda kuishia na ujio wa Yesu mara ya pili kufunga historia ya dunia hii, kuwachukua watakatifu wake wale ambao watakutwa wako hai. Lakini kuna tukio lingine kabisa litatokea. Hebu tusome kitabu kile, twende haraka, naona muda wetu umetukimbia, lakini tusome kitabu kile cha Wathesalonike, kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza, mtumishi, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Wapendwa, pigo la saba litaambatana na ujio wa Yesu mara ya pili kwa ajili ya kuokoa watu wake. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16, mtumishi soma.
Neno la Bwana linasema, Wathesalonike wa kwanza 4:16,
Sikiliza hapa mtu wa Mungu, kwa yule ambaye wapendwa, ipo tuzo sasa, watakatifu wanapewa tuzo kwenye pigo la saba. Wameshaisikia sauti ya siku na saa ya kuja kwa Yesu, wingu likigongana, dunia hii imeshaharibika, lakini wanaona utukufu, wanamsubiri Bwana wao, wanamsubiri Bwana wao. Kristo anatoboa anga kwa ajili ya kuja kuwachukua watakatifu. Soma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16, anzia pale.
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo.
Wale ambao wamekufa katika Kristo, ngoja tupaweke vizuri hapa mtumishi. Wale waliokufa katika Kristo, yani wale ambao walikufa wakimwamini Bwana Yesu, wakifuata maelekezo yake, wakitia amri zake, wakimwabudu katika siku ambayo Yesu mwenyewe aliiweka, siku ya saba ya juma.
Aha. Aha.
Wale waliokufa katika Kristo walikufa katika tumaini.
Ndiyo.
Kifo chao tu kinaitwa ni usingizi. Nini kitatokea kwao? Japokuwa
Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo, ndiyo,
Kisha sisi tulio hai,
kwa sababu kuna watakatifu ambao Yesu anapokuja watakuwa wako hai, watakuta wako hai. Hebu neno la Mungu linasemeaje juu ya walio hai?
kisha sisi tuliosalia,
Sisi ambao tutakuta tuko hai, wewe ukibahatika ukikuta uko hai,
kisha sisi tulio hai tuliosalia Kuliwa pamoja nao katika mawingu
ndiyo, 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 kumlaki Bwana hewani.
ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Wapendwa, ujio wa Yesu, ujio wa Yesu sio swala la asili.
Haleluya.
Atatoboa anga, watakatifu watakaokutwa wako hai wataungana na watakatifu waliokufa. Watakatifu waliokufa kuanzia mtakatifu wa kwanza watafufuliwa, watafufuliwa, watavikwa miili ya utukufu, miili ya utukufu. Malaika watatumwa, Yesu akiwa angani, malaika watashuka kuja kuwachukua watakatifu na wanaruka pamoja kukutana na Bwana wao hewani, na kisha safari inaanza ya kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ujio wa Yesu sio tukio la uficho, sio tukio la uficho. Ndiyo maana Ufunuo 1 mstari wa 7 tunapoenda kuhitimisha. Ufunuo 1 mstari wa 7, mtumishi.
1:7 Ufunuo, neno la Bwana linasema, nami nasoma kama lilivyoandikwa.
Ndiyo, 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 ndiyo.
1:7, tazama naja na mawingu,
Tazama yuwaje na mawingu,
tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona,
tazama yuwaje na mawingu, na kila jicho litamwona. Ujio wa Yesu sio wa kificho.
na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Ndiyo, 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 kwa ajili yake.
Naam, amina.
Naam, amina. Yesu anakuja wapendwa. Kumbe haya yote sasa, miungano ya makanisa ni dalili za kwamba Yesu yuko karibu. Serikali zinapoungana sasa na kuacha maelekezo ya Mungu, kuruhusu mambo yasiyofaa ikiwemo ndoa za jinsia moja, ni dalili za kwamba Yesu yuko karibu, atatoboa anga upande wa mashariki. Heri wala ambao wataendelea kudumu katika neno la Mungu, wataendelea kuwa waaminifu, maana watapewa tuzo, watapewa zawadi ya uzima wa milele ambao tumeandaliwa. Hii haijalishi rangi, haijalishi kabila, haijalishi ukoo, haijalishi taifa, ni wewe unayetii neno la Mungu. Wapendwa, jioni hii ya leo tunapoenda kuhitimisha, tunapenda tuhitimishie hapa, maana tumesha kuonyesha, tumeshaona kwamba hitimisho ni ujio wa Yesu mara ya pili. Kuna wengine ambao watakutwa wamelala mauti, maana hatujui kesho yetu hata sisi wenyewe. Yaweza ukalala mauti, lakini ni heri ukalala katika tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kifo kwa wacha Mungu ni usingizi, kwa sababu wataamshwa. Maana tunaambiwa kwamba wafu wote watakuwa makaburini, wafu wote wako makaburini, hawaendi mbinguni, wataamshwa kutoka makaburini. Lakini tunaambiwa kwamba wanapoamshwa wanavikwa uzima wa milele. Waovu wataendelea kuwa makaburini watakatifu wanapofufuliwa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 kinatueleza hivyo kwamba waovu wataendelea kuwa makaburini hadi miaka 1000. Baada ya miaka 1000, miaka 1000 hiyo ni watakatifu wanafanya hukumu, wanachunguza hukumu. Miaka 1000 mji unashuka, mji Yerusalemu, watakatifu wakiwa ndani, shetani na malaika zake sasa, na waovu tena wanafufuliwa. Waovu wanapofufuliwa wanajipanga kuupiga ule mji wa watakatifu, lakini moto utashuka kuwateketeza, nao watakuwa majivu. Sio kwamba waovu wataendelea kuungua tu moto wakiwa hai eti siku zote, siku zote wanaungua. Hapana, wataungua, watakuwa majivu, majivu, majivu. Na hii dunia sasa ndipo itakuwa imetakaswa, itarudi kama Edeni ya kwanza, itakuwa na ustawi, amani itatawala, watu wa Mungu wataishi kwa starehe, hakuna machozi tena, hakuna huzuni tena, hakuna maombolezo tena, hakuna vilio tena. Wapendwa, jioni ya leo, wewe ambaye unasema kwamba kwa kweli nimesikia haya maneno, Mungu wangu nakushukuru, maana sikuumbwa kwa bahati mbaya, uliruhusu niwepo katika uso wa dunia hii ili niwe miongoni mwa raia wako katika uzima wa milele, na nimesikia neno la kunijenga, kuniandaa kwa ajili ya ufalme. Kama ni kusudio lako, hebu simama na mimi, tunaenda kufanya ombi maalum. Leo tunahitimisha kwenye hiki kituo, Mungu akijalia tufanyie kituo kingine, lakini hebu simama na mimi, tunahitaji kufanya ombi maalum, ombi maalum.
Kwa ajili ya watu wa Mungu wanyenyekevu ambao wanamshukuru Mungu kwa kufunuliwa hizi siri na wako tayari kutembea katika barabara ya Kristo wakiandaliwa kwa ajili ya uzima milele. Hebu simama pamoja nami, simama tu pamoja nami. Wale ambao wanaendelea na biashara, na mimi tunaendelea kushirikiana, mnaendelea kuisikia hii sauti, lakini Mungu anajua moyo wako, anajua moyo wako. Endelea kuhudumia, lakini Mungu anajua moyo wako. Wale ambao tunaweza kusogea, tunaweza tukasogea tu karibu, tusogee tu karibu. Wale ambao tunaweza tukasogea, tusogee tu karibu. Tunajikabidhi mikononi mwa Mungu kwamba Mungu ametupatia hii neema, tusikie huu ujumbe, tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele, na Mungu atawapigania watu wake. Hakuna ambaye atakayepotea, wala ambao watalala mauti itakuwa tu ni usingizi, atawaamsha na atatupatia ujasiri, kwa sababu Roho Mtakatifu atatolewa kwa wingi kwa mfano wa mvua ya masika. Watu wa Mungu wahubiri ujumbe, kila mmoja asikie, kila mmoja afanye maamuzi, tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Yawezekana miongoni mwetu akawemo miongoni mwetu ambaye hajawahi kuanza. Yaweza miongoni mwetu tukawa na mmoja wetu ambaye anatamani sasa kuanza safari upya, safari mpya kabisa, tena safari ya kishujaa ya kutunza sabato ya Bwana ya siku ya saba, kwa sababu wapendwa, mgogoro uko kwenye ibada. Kwa hiyo tunaporudi, tunapozungumza habari ya sabato, maana yake amri zingine 10 nazo zitiiwe. Huwezi ukawa unatunza sabato huku ni muongo, huku ni mzinzi na mambo mengine, lakini sabato kwenye ibada ndio kuna mgogoro. Yaweza kuna mmoja ambaye anaomba sasa Mungu amshike mkono, anaanza safari ya kuitunza sabato ya siku ya saba. Huyo mtu tutaomba kwa ajili yake, na kama yupo kama mtu kama huyo, tutamuomba tunapomaliza ombi hili, atasalia, tutuwe na mazungumzo naye, tutamjenga, tutamsaidia na kumpatia vitabu vingine ambavyo vitamsaidia kumuimarisha, ili naye kwa kweli awe ni mfereji wa kuwasaidia wengine waokolewe, kwa sababu Mungu anatutoa huko na sisi ametutoa huko ili kusudi tusaidiane. Atabaki mtu kama huyo. Tunaenda kupata ombi. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa ombi.
Basi na tufumbe macho tuombe katika jioni ya leo tukimshukuru Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, tunakushukuru sana katika jioni ya leo. Imekuwa ni jioni iliyo njema, jioni ya mbaraka, kwa kuwa maneno yako tumeyasikia, wana wa kike na wa kiume. Tunasema asante, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa ahadi zako ni za thabiti, ya kwamba hutafanya jambo lolote bila kuwafunulia wanadamu habari za siri yako. Tumejua makusudi ya kwamba mwisho wa ulimwengu umekaribia, na yule mpinga Kristo, mtu wa kuasi, akisukumwa na Ibilisi na Shetani, anaendelea kupoteza wengi na kuwakusanya kwa ajili ya vita pamoja na wewe. Ila kila mmoja aliyesikia neno hili jioni ya leo, tunamuombea neno hili likaweze kuwa mbegu njema, lizae mmea unaoitwa imani, ili ya kwanza anapokuamini Yesu Kristo, kwa imani hiyo imuandae kwa ajili ya wokovu. Yesu unapokuja umpatie zawadi ya uzima wa milele. Wako ndugu wa kike na wa kiume wamejitoa maisha yako kwako, wamesogea hapa mbele, lakini wengine bado wako kwenye maeneo yao ya kazi, mioyo yao imeminua kwako. Wewe unayejua kusoma mioyo, hebu tazama moyo wa baba huyo na mama huyo. Ndani ya moyo wake anakiri kwamba ujumbe ameuelewa. Mpatie nguvu sasa, ili ya kwamba afanye maamuzi sahihi, na anapofanya maamuzi, Yesu futa jina lake kwenye kitabu cha hukumu, andika kwenye kitabu cha uzima, ili aandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Tuseme nini juu ya mtumishi wako ambaye umemtumia kunena jioni ya leo? Tunamwombea baraka yeye pia na nyumba yake. Mbariki ili siku moja Bwana, wote tuliosikia maneno haya tuonane mbinguni tukiwa tumekombolewa na tukishuhudiana ya kwamba ni kwa sababu ya maneno yaliyonenwa jioni ya leo. Asante kwa pendo lako, asante kwa neema yako. Tulipoanza kipindi tuliomba uwepo wako, na tunakushukuru kwa sababu tumehitimisha chini ya mkono wako wenye nguvu. Jina lako litukuzwe. Tutakapotoka hapa pia endelea kutembea pamoja nasi. Na kituo hiki leo tunakifunga tangu tulipoanza. Tumesitisha leo, tutahamia kituo kingine na tukawatangazia wajalie kufika katika vituo vingine. Asante kwa wema wako, pokea utukufu na heshima kutoka kwetu, ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu, amina.
Amina. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kwa wapendwa ambao Wanafanya maamuzi ya kuanza kuitunza sabato ya Bwana ya siku ya saba. Tutaomba tuketi, tushauriane nao, tutiane nao moyo. Safari hii ni safari ya kishujaa, watashinda. Basi tutawaomba wasogee kwenye viti. Karibuni sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa neno la jioni, na hapa tumefikia mwisho katika kituo.